Tuko katika banda la Wizara ya Fedha na hapa tulipo ni PPAA, Mamlaka ya Rufaa ya Zabuni za Umma. Pengine unaweza ukajiuliza mamlaka hii ina majukumu gani?
Labda nianze kwa kusema kwamba katika mamlaka hii ya rufaa ya zabuni za umma unaweza ukapata historia yake fupi ukiangalia sheria katika sheria za nchi hii. Lakini katika mchakato mzima wa kuendelea kukua ilikuja ikafutwa na sheria ya 2004 namba 21 ambayo ilifanya iendelee kwa muda mwingine mpaka 2011, ambapo sheria ilifutwa 2004 na tukawa na sheria 2011 namba 7 ambayo ndio imeipa mamlaka hii kuwa huru na majukumu ambayo mpaka sasa tunayafanya. Jukumu la kwanza ni kwamba linasikiliza mashauri yote yanayotokana na mchakato mzima wa manunuzi ya umma, na hili linaweza likaanzia katika sehemu yoyote ile. Na lingine, jukumu lingine ni kusikiliza mashauri ambayo yanatokana na kufungiwa kwa wazabuni na PPRA. Haya ni majukumu mawili mahususi ambayo mamlaka inayo. Lakini jukumu lingine dogo ni kwamba tunaelimisha umma, na ndicho ambacho tunachokifanya hapa tulipo katika banda letu hapa. Kwa mfano, wazabuni wanaweza wakawa wasijue ni njia zipi ambazo wanaweza wakazitumia kuja kufika mpaka PPAA, wakati ambapo labda wana mashauri ambayo yameibukia katika mchakato mzima. Tuna njia mbili ambazo mzabuni anaweza akazitumia. Moja ni pale ambapo inaanzia katika taasisi nunuzi. Njia nyingine ya pili ni ambapo mkataba umeshasainiwa, anakuja moja kwa moja kwetu na shauri lake hilo, na atapata kusikilizwa na kupewa haki ambayo anastahili. Wito wangu labda unaweza ukagawanyika kwa mambo mawili. Moja ni kwa taasisi nunuzi zenyewe. Ningeomba afisa masuhuli wawe huru katika, hata kama wakishtakiwa, hata kama mashauri yakiletwa katika mamlaka, wasione kwamba ni kero, bali ni njia mojawapo ambayo inaweza ikawasaidia wao kuboresha mifumo yao ya ndani. Lakini kwa wazabuni wenyewe, ninaomba tu wawe huru, wasiogope chochote, kwa sababu kwa njia hiyo wanaisaidia serikali kuokoa mapato, kuokoa rasilimali ambazo zingeenda labda kwa mtu ambaye hastahili, na kwa kuja kwao kwenye mamlaka kutasaidia haki itolewe na yule mtu ambaye alistahili apewe hiyo haki.
Shukran sana mtazamaji, namna hiyo ndivyo tunavyotamatisha na PPAA, Mamlaka ya Rufaa ya Zabuni za Umma. Una kero yoyote, lalamiko, changamoto kuhusiana na masuala ya manunuzi, basi unaweza ukawaona hapa katika banda la Wizara ya Fedha wakati huu wa maonesho ya Sabasaba. Lakini baada ya hapa wanapatikana Dodoma, na katibu hapa ameelezea zaidi. Endelea kutufuatilia.